Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
And today's message is spiritual warfare. You can say that. Sema spiritual warfare. Repeat that again. Spiritual warfare. Sema vita ya kiroho. We are an international church. Kwa hivi, get used to it. Hallelujah. Hallelujah. Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Tunasoma mstari wa 15 hata ule wa 18. Na ujumbe wetu, kichwa cha mahubiri yangu siku hii ya leo, ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu, ni vita ya kiroho. Haleluya. Ninakwenda kusoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15 hata wa 18. Biblia inasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafat, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Hebu sema vita ni ya Yesu Kristo. Mstari wa 16 unasema, kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, akaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Mungu aliye hai. Omba pamoja nami. Yehova, ninalibariki jina lako. Wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako, Bwana wa majeshi, Bwana wa vita, Mungu unayemiliki milele iliyopita na milele ijayo. Kwa neema yako tumia kinywa changu na sauti yangu. Roho Mtakatifu, sema na mtu mmoja mchana huu leo ya kwamba maisha yake yanapita katika vita, lakini hiyo vita ni vita yako Yehova, umeichukua wewe. Asimame katika nafasi uliomweka katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana-kondoo. Waliofungwa wafunguliwe, waliotekwa waachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, Wewe ni Yehova, wewe ni Yehova Nisi, wewe ni bendera yetu, bendera ya watu hawa ikapepee na pembe zao zikanyanyuke kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Badilisha maisha yao, viringisha kwa jina la Yesu. Wapo waliokuja wamekata tamaa, Bwana watie nguvu, Mungu wa miungu. Wapo waliokuja wanajisikia kufa kufa, kila roho ya mauti inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Wapo ambao hawajui kesho yao, Bwana wahakikishie kesho yao. Wapo ambao wamekata tamaa katika kazi zao, katika biashara zao, Mungu wa miungu, utukufu hata utukufu utawainua leo. Nami nasimama kama spika yako, niko tayari. Wako wapi wale malaika? Asante kwa malaika wale wa msaada, wale wa vita, kwa damu ya mwana kondoo Yehova simama. Haleluya. Waweza kuketi. Ninasema na wewe kuhusu vita ya kiroho. Tunaposema vita ya kiroho, maana yake ni kwamba inafanyika katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa vitu visivyoonekana kwa macho ya nyama. Kabla dunia hii haijaumbwa, kabla milima haijakuwepo, bahari, miti, na kabla mwanadamu hajaishi katika sura ya dunia, Mungu alivifanya vyote hivi. Mwanadamu aliumbwa mtu mume na mtu mke katika ulimwengu wa roho, ndipo wakapewa nini cha kufanya katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Mwanadamu aliambiwa kuzaa katika ulimwengu wa roho. Mungu baada ya kumuumba Adam katika udongo, Biblia yangu haionyeshi Adam akiambiwa zaa, ongezeka, jaza, miliki, tawala. Alipewa hiyo mamlaka. He was given that mandate katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo alipewa kumiliki katika ulimwengu wa roho. Alipewa kutawala katika ulimwengu wa roho. Maisha unaoishi, kila kinachotokea kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Fedha katika ulimwengu wa roho. Kabla haujaipokea mikononi mwako katika ulimwengu wa roho, lazima uwe umeipokea. Mke, kabla hujampokea katika ulimwengu wa mwili, yapasa umpokee katika ulimwengu wa roho. Ardhi, nyumba, heshima kwanza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana shetani ili achukue nafasi ambayo Mungu alimpa mwanadamu, ilibidi ahakikishe mwanadamu anavunja sheria ya roho, atende dhambi na kupoteza umiliki na kutawala. Shetani anaitwa mkuu wa ulimwengu huu katika Yohana 12:31. Anaitwa Mungu wa dunia hii katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Alimwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa miliki yote hii. Alimpandisha juu, Biblia inasema juu, akamwonyesha miliki. Yesu hakusema ni mimi niliyeumba mbingu na nchi, kama inavyonena Yohana 1 ya kwamba pasipo yeye hakuna kilichotendeka, kwa sababu alijua mwanadamu amekwisha nyang'anywa umiliki. Asubuhi nikasema wao wameiba, ni wezi. Ni nini?
Kwa hivi ili ufanikiwe katika ulimwengu wa nyama tunaouona, lazima ushinde vita katika ulimwengu wa roho. Uende katika ulimwengu wa roho, mnyang'anye shetani kile anachokimiliki, unachopasa kukimiliki, kukitawala. Na hii ni vita ya kiroho. Haleluya. Yeye ambaye anaweza kufanya vita katika ulimwengu wa roho ni yeye anaishi maisha matakatifu. Yeye anayeweza kwenda katika ulimwengu wa roho kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, akaenda mahala ambako ni chanzo cha mateso, cha magonjwa, cha kudharauliwa, akamwambia shetani, nipe funguo. Haleluya. Siongelei vita ambayo Amerika wanatuma ndege zisizokuwa na rubani. Hiyo ni vita ya kitoto. Siongelei vita ambayo Urusi inasema itatumia nyuklia kwa Ukraine. Hiyo ni vita ya kitoto. Ninaongelea vita ambayo hakuna mwanadamu anaweza akaizuia. Ninaongelea vita ambayo shetani aitwaye Ibilisi hawezi kuzuia. Ninaongea silaha ambazo uumbaji haujapata kuziona kwa macho ya nyama, hazionekani kwa macho ya nyama, lakini zina nguvu kuliko kitu chochote ulichopata kukifanya. Oh, haleluya! Bwana akawaambia Yuda. Yuda ilikuwa ni taifa la Israeli la kusini, na wakati huo mfalme akiwa anaitwa Yehoshafati. Lakini walikuwepo watu ambao sio wa taifa la Israeli, wa kabila la Yuda ama wafalme ya Yuda na Benjamin. Walikuwepo wengine. Ndio maana Biblia inasema, sikiliza, sikia e Yuda na Yerusalemu, na yeyote yule mwanadamu aliyoko duniani asikie ya kwamba usiogope. Hebu sema usiogope. Nami ninasema haijalishi uliwaona katika ndoto na zile silaha kubwa, haijalishi ilikuwa ni maneno magumu na makali ya kwamba hautamaliza wiki moja, haijalishi ni mikataba, haijalishi walisema tunakuhesabia siku, ugonjwa huo utapona, utakufa masikini, umefika mwisho. Tuliwaona wengi, leo wataona unapita katikati yao. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Akawaambia, msiangalie vifaru vilivyowekwa na Biden, msiangalie silaha za Urusi, msiangalie tunguli zao, uchawi wao, mbwa wao, nyoka wao. Oh, Bwana asema hivi, hiyo vita niachie mimi, hiyo vita niachie mimi, hiyo vita niachie mimi, wala hautapigana, wala hautapigana. Alafu Yehova akawaambia Yuda, akamwambia Yerusalemu na yule mfalme Yehoshafati, ninajua ya kwamba kule duniani wanakuita ni amiri wa majeshi ya Tanzania, wanakuita ni amiri wa majeshi ya Rwanda, wanakuambia ni amiri wa majeshi ya Urusi, ya Marekani. Sikiliza wewe amiri wa majeshi, hiyo vita huiwezi, hiyo vita niachie, hiyo vita niachie. Oh, haleluya! Sema Yesu, chukua vita yangu.
Yesu chukua vita.
Rudia tena, Yesu chukua vita yangu.
Yesu chukua vita yangu.
Oh, haleluya. Akawaambia, sikiliza, kesho ninawaleta, kesho ninawaleta. Popote walipo watakusanyana, waseme tunakwenda kumaliza. Sikiliza Yuda, Yerusalemu na Yehoshafati, mimi Bwana Yehova niko ambaye niko, nitawakusanya kwenye bonde. Sema nawaona bondeni, sema nawaona bondeni.
Oh, akawaambia bondeni mutawakuta, bondeni mutawakuta, bondeni mutawakuta, halafu mutaniachia, halafu mutaniachia, muone nitakachokifanya. Ninyi mtakuwa mnasema, mnashandaraizi, mnasema walisema tutakufa, wanakufa wao. Nyie mnasema walisema tutainuka, wanaanguka wao. Oh, hallelujah, hallelujah. Spiritual warfare. Kila ambacho unaona kinatokea kinatwaliwa kwa nguvu. Nguvu. Watu watawala wengi wako kwenye viti vyao vya utawala kwa nguvu za giza. Wale walioajiriwa wanajua watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, hawezi kuongezwa cheo, hawezi kupata mamlaka. Watu wanakwenda kuzimu ili akisimama ang'are, nyota ing'are, watu wamsikilize. Wanakwenda kutafuta fedha watakazozitumia kuwapa watu. Na sio tu watawala wa dunia hii na watu wanaofanya kazi, lakini hata watumishi wa Mungu wapo wanaokwenda kuchukua fedha kuzimu. Wanajiita watumishi wa Mungu, lakini Mungu hajawahi kuwatuma, wala Yesu Kristo hajawahi kuwatuma. Oh, haleluya! Ndivyo alivyomwambia Yeremia katika Yeremia 14:14. Sikiliza, ipo nguvu kama ni fedha, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ipo nguvu inaweza kufanya mambo yasiyowezekana. The impossible can be possible. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Lakini sikia, lazima uhesabu gharama ukitaka kufanya vita. Lazima ujue gharama ukitaka kujenga mnara. Oh, haleluya. Kwa hivi jambo la kwanza, lazima ujue adui yako. Lazima umjue adui yako, nguvu yake, yuko wapi, silaha alizonazo, ili wakati unamwaga damu ya mwana kondoo hautakosea target. Haleluya. Lakini lazima ujue ya kwamba ikiwa wanatumia nguvu za shetani aitwaye Ibilisi, wachawi na waganga, unahitaji kutumia nguvu ya Roho Mtakatifu, damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo jambo la pili, lazima useme hii vita ni ya Yesu Kristo. Oh, haleluya. Na jambo la tatu, lazima utende sawa sawa na maagizo ya Bwana. Tunamsikia Mungu akiwaambia Yuda, Yerusalemu na Yehoshafati kipi cha kufanya. Kuna kanuni katika ulimwengu wa roho kama unahitaji kushinda vita. Ulimwengu wa roho wa giza kuna kanuni. Ulimwengu wa roho wa nuru kuna kanuni. Oh, haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie adui yako ni nani? Mwambie mimi nataka nishushe majeshi hapa. Oh, haleluya. Yesu akasema adui ni yule mtu anayekufahamu, anajua unaondoka saa 12 kwenda kwenye genge lako, anajua unarudi saa 3 usiku kutoka ofisini, anajua saa 7:30 huwa umekaa Sheraton ukinywa chai, anajua saa 7 kamili uko Tegeta Kibo Dar es Salaam unakula chakula. Yule anayejua hata rangi ya nguo yako. Nami nasema hata akiwa askofu anapigwa, hata akiwa mchungaji anaanguka,
Pigwe!
hata akiwa shehe anaanguka, hata akiwa baba yako apigwe.
Pigwe! Pigwe!
Maana wako wazazi wanaowatoa watoto wao kwa sadaka kuzimu.
Unashangaa ukienda huku kamba zinavuta, ukienda huku kamba zinavuta, kumbe ulishatolewa. Upanga leo hauchagui. Upanga leo hauchagui. Sikiliza nikwambie, na mimi huwa nawashangaa. Unajua sisi watumishi wa Mungu wakati fulani tunanyoshana vidole. Wapo watu ambao ni watumishi wa Mungu na huwa wanatamka, wanasema pokea kiwanja. Umewahi kusikia eh? Ama pokea nyumba. Umewahi kusikia? Lakini wakati mwingine unaweza ukakuta wanashambuliwa, wanaambiwa hapana. Na mtu mmoja ni maarufu sana akahubiri akasema, no, ukitaka kiwanja wewe fanya kazi upate nini? Hela. Oh, ukitaka nyumba fanya kazi, fanya biashara, ajiriwa, utapata vyote hivyo. Wameshindwa kuelewa ya kwamba wapo wanaofanya biashara hela zao zinachukuliwa na chuma ulete. Wamefanya biashara miaka miwili, miaka mitano. Oh, haiwezekani. Kipo kitu kinachozuia. Ninaposema pokea kiwanja, maana yake yeye aliyekuzuia anang'olewa, anavunwa, anaondolewa, anarushwa, anazikwa. Oh, haleluya! Maana Mungu yeye hutangaza mwisho tangu mwanzo. Nikisema pokea nyumba, maana yake ni kwamba aliyekudhulumu kiwanja na ana kesi mahakamani anashindwa yeye, anashindwa yeye. Nikisema pokea mali, ni kwamba haijalishi uliambiwa utakufa maskini, laana, uchawi, uganga, unayeyuka, yayuka, yayuka, unayeyuka. Oh, haleluya, oh, haleluya. Unafikiri kweli ni halali kweli? Eh? Josephat, ni halali kweli?
Na sio
Unauza machungwa, ola. Unaenda kwa Meto akufundishe ufundi, ola. Mara wa nyumba, mara wa bati, mara wa tiles, mara unaenda kwenye umeme.
jamani. Oh.
Yaani hujui hata cha kufanya.
Jamani.
Kumbe yuko jamaa tu huku.
Limeshikilia.
Tumfuate.
Oh.
Haleluya! Ikiwa unanifuata, ujue tunakwenda katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Usichukue panga wala lungu.
Ulimwengu wa roho.
Iko wapi damu ya mwanakondoo? Iko wapi? Damu ya mwanakondoo iko wapi? Oh, haleluya!
Amen.
Amina.
Amen.
Sikiliza nikwambie, watu ambao walitakiwa kuwa wafalme walikuwa wanazuiwa wasiwe wafalme. Walimzuia Danieli asiwe mfalme, akatupwa kwenye simba. Malaika akakamata makanwa ya simba waliomtupa Danieli. Biblia inasema walitupa kwenye lile tundu la simba, kabla hawajafika chini, mguu umenyofoka, mkono umeanguka, kichwa kiko pembeni, kifua hakijulikani ni cha nani. Oh, haleluya!
Amen.
Wivu tu, wivu tu, wivu tu kwamba huyu anapendwa na mfalme Dario. Wivu tu, wivu tu. Na mtu mmoja akapendwa na baba yake, ndugu zake wakamchukia, wakaona wamfukie kwenye shimo, wakakosa mchanga wa kumfukia. Baadaye wakasema huyu ni mzuri, ananunulika huyu. Akabadilika akawa bidhaa, akanunuliwa kabisa. Wale wa Midiani wakasema tunakwenda na wewe Misri, handsome boy. Aha, unalipa. Kufika kwa Potifa akawa ni lulu, mambo yote yakabadilika. Oh, Potifa akabarikiwa. Sasa sikiliza nikwambie, yule mwanamke akaangalia ile nyumba anayoishi, akaangalia VX V8, wakati ule ni zile farasi nyeupe, akapiga thamani ya vyote alivyo navyo, akaona yani hizi thamani hazilingani na Yusufu, nitampa nini? Akasema hamna, hamna, hamna. Kajamaa kakasema hata ukijitoa wewe mwenyewe hulingani na thamani yangu. Oh, haleluya! Akasema aha, kwa sababu unajifanya wewe ndo wewe, utafia gerezani. Alafu Mungu Akasema amekwenda gerezani, wapo wengine wawili watafungwa ili yeye afunguliwe. Walipofika kule, mkuu wa gereza akasema, mbona ninaona kwenye paji ya uso wewe una nyota? Kuna watu tu wabaya. Hata kama mkuu amekuleta huku, mimi nakuweka pale, utakuwa unawaangalia hawa. Wewe sio wa kufungwa wewe. Jamaa akatabiri, akawaambia watu wawili, baada ya siku 3 unarudisha tena kutengeneza mzabibu kwa ajili ya mfalme. Na kisha ikaja ndoto ambao walisoma fizikia, jiolojia, elimu ya nyota, walisoma unajimu, wengine walisoma elimu ya binadamu, wengine historia, archaeology, wengine wanasheria. Ikawashinda, wakasema haiwezekani jambo hili. Nami nakwambia kipo kitu ambacho utakifanya watu wengine hawataweza kukifanya. Thamani yako ni kubwa. Oh, hallelujah! Mara jamaa shahidi akatoka, akasema nilikutana na mtu mmoja, yani akitembea unaona kama nakuita, akiongea neno moja tafsiri yake unapata mara 10. Anaitwa nani huyo? Labda yeye anaweza kumwambia, kamfungueni. Aha. Miaka 7 ya chakula, miaka 7 ya njaa. Sikia Farao, hivi ndivyo utakavyofanya. Farao akasema, hii Misri yote hakuna kama wewe, hakuna anayeweza kufanya hii kazi. Kwa hiyo ninatengeneza cheo kingine, kama hali hapa Misri hakuna mtu, ni wewe. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Bwana atakutoa katikati yao, utapita, utapita. Oh, hallelujah, hallelujah. Acha kabisa, acha kabisa. Na Mungu ni mwaminifu, atakapokuinua wote waliokuwa na kuzuia, wote waliokuwa na kung'ong'a, wote waliokuwa na kutesa watakuja, watakuja, watakufuata, watakutafuta, watakuulizia yuko wapi? Hallelujah. Hey. Hebu sema askofu, hivi ni mimi kweli? Sema askofu, hivi ni mimi kweli? Ndio, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe.
Ni mimi.
Oh, hallelujah. Ndio. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu mambo yatokee ili uinuliwe. Unawezaje kumfahamu mtu ambaye ni adui yako? Sikiliza. Unafanya jambo zuri, unafanya mambo mema, mambo mazuri, ndio kwanza unafukuzwa. Kazini unafanya kazi vizuri, badala ya bosi wako kushukuru. Tatizo nini? Anaona wewe ni tishio kwa ile nafasi. Hata waikalie watanyanyuka, wataondoka, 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 wataondoka. Unafanya mambo mema kwa watu, ndio kwanza wanakunenea mabaya. Nami ninakutia moyo, nami ninakutia moyo. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo siku moja alimponya binti mtu ambaye alikuwa na mapepo siku nyingi. Alafu jamaa wakasema, nani? Yesu. Nani? Yesu. Wakafanyaje? Wakataka kumtupa. Jamaa akapita katikati yao akawaambia, nitarudi, maana mtaugua kansa, mtanitafuta niliko, maana mtakosa chakula, mtanitafuta niliko. Sikiliza nikwambie, yeye ambaye anachukia unapotenda mema, unapobarikiwa, huyo ni adui. Siku ya leo anaanguka yeye, anazimwa yeye, kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah. Usifurahi ndugu yangu, adui yangu niangukapo mimi nitainuka tena.
Niangukapo mimi nitasimama tena.
Usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Adui yako ni yule Ukianguka anafurahi, sasa anaanguka yeye. Kwenye matope, sema kwenye matope, kwenye matope yanamnasa, hawezi kutoka, yamemshika. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Unajua huu wimbo uko kwenye Mika sura ya 7 mstari wa 8. Soma, soma. Oh, Yesu ni mzuri. Mika, the book of Micah 7:8. Wewe ukiona ukiwa na shida alafu kuna mtu unasikia amesema hivi, bora imetokea hivyo.
Hallelujah.
Alikuwa anajidai.
Mika 7.
Watu wa jinsi hiyo katika maisha yako, Roho Mtakatifu amenituma leo, anakutana na moto wa Mungu ana kwa ana. The book of Micah 7 verse 8.
Mika 7 sura ya 8. Mika sura ya 7 mstari wa 8, nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena,
Biblia inasema, usifurahi juu yangu, wewe adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Oh, haleluya. Acha wakucheki, umebaki muda mchache. Acha wakung'onge, zimebaki siku chache. Oh, haleluya. Lazima usimame tena. Kuna mambo yanaachiliwa ili adui yako aanguke. Sikiliza. Baada ya Yehova kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, toka kwa mfalme Farao hata yule mzaliwa wa kwanza wa wanyama na wanadamu wote, Farao aliwaachia Israeli waondoke. Lakini Mungu Yehova alijua ya kwamba huyu Farao atawafuata. Yesu anajua vita itakayotokea kesho kwa ajili yako. Nami ninasema amekwisha ichukua. Oh, haleluya. Kwa hivi alijua Farao atawafuata na silaha na farasi na magari ya vita. Biblia inasema hakuona ni vema wapite njia ambayo ilikuwa ni karibu kufika Kanaani. Sikia nikwambie, sababu ya kwanza ilikuwa ni kwamba vita, askari wa Farao, wanajeshi wa Farao wauawe. Njia za Mungu hazichunguziki. Unapoisikia sauti ya Mungu, itii sauti ya Mungu. Yeye anajua kile kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Usianze kunungunika. Biblia inasema katika Kutoka 14, aliwapeleka katika nyika, aliwapeleka katika njia yenye milima, aliwapeleka katika njia yenye bahari. Kushoto wakaona mlima, kushoto wakaona mlima, mbele wakaona bahari ya Shamu. Walipokuwa wanaangalia, wanajifikiria twende wapi, Mungu akamwambia Musa, songeni mbele, songeni mbele. Sauti ya Mungu inanena kwenye moyo wa Musa, songeni mbele. Watu wamejipanga, walikuwa watu takriban milioni 3 kwa hesabu za wakubwa, wanaume, wanawake, watoto, karibu milioni 3. Wanaiangalia bahari ya Shamu. Bwana anasema usinililie mimi, songa mbele. Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa amepanga, Yehova alikuwa amepanga. Ikiwa wana imani, nami nasema kama leo una imani, ukisimama, jaribu unaloliona, kizuizi unachokiona kinaanguka, kinaondoka. Oh, haleluya! Mungu alikuwa amepanga ya kwamba wapite, sio katikati ya maji. Mpango wa Mungu haukuwa kugawanya bahari ya Shamu. Did you know that? Read your Bible properly. Oh, hallelujah. Mpango wa Mungu Ilikuwa ni kwamba Israeli wakiona bahari, alipokuwa anawaambia Musa, songeni mbele, usinilie mimi. Yani alitegemea aone wanaume wanainua mguu, wanakanyaga maji, wanainua mguu, wanakanyaga maji, wanainua mguu, wanakanyaga maji, wanakanyaga maji. Mungu alitaka Farao, majeshi ya Farao watakapofika bahari ya Shamu, hey, wamwone Benjamin yuko juu ya maji, wamwone Yuda yuko juu ya maji, wamwone Efraimu yuko kama, sema he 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 turu he, ili wakiingia hawataelea. Huo ndio muujiza ambao Bwana alitaka utendeke. Watakuona unaikanyaga bahari leo, watakuona unapita juu ya hilo tatizo, watakuona kila kilichosimama kukuangusha kinaondoka chenyewe. Ndipo Mungu akasema sasa, kwa sababu imani yenu sio kubwa, hamjaweza kutembea juu ya maji. Nilitaka niwashangaze wa Misri ya kwamba ninyi sio watu wa kawaida. Basi Musa, kwani mkononi mwako una nini? Basi tufanye hata hiyo. Oh, haleluya! Akamwambia pigo moja tu, pigo moja tu, pigo moja tu, alafu piteni. Jamaa wakapita. Jamaa akapita. Biblia yangu inaniambia katika Kutoka 14:18 ya kwamba yule malaika mwenye moto, wingu la moto, nguzo ya moto, akarudi nyuma, nyuma ya msafara wa Israeli, ili wale jamaa watakapokuja spidi yao ipungue, maana hawezi wakaikaribia nuru ya Yehova. Nami ninaona malaika nyuma yako, mbele yako, kulia kwako, kushoto kwako. Wataona nuru, hawatagusa roho yako, nafsi yako, mwili wako, kila kitu ulicho nacho. Malaika akamwambia, aha, mnakuja? Twende, twende. Ilipofika katikati sasa, Biblia inasema malaika akarudi nyuma kidogo, akaweka pancha kwenye magari, akatoa matairi. Wakashanga, mbona hayaendi? Afu akarudi tena akamwambia Musa, Musa, okay, the last step. Musa, geuka, piga. Afu jamaa malaika akakaa. Yaani yale maji yalirudi nusu bahari, sio kwamba yalirudi yote, nusu mahali waliko. Jamaa akamwambia angalieni nyuma, mmoja anaelea, mwingine anameza maji, mwingine anakunywa vibaba, mwingine anazama, farasi juu, oh, anapigwa, oh, anapigwa, oh, anadondoka kwa jina la Yesu. Hii vita ni ya Bwana, hii vita ni ya Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Unajua tunapohubiri hapa, ninapohubiri yani natamani, sijui kama mnaelewa.
Tunaelewa baba.
Kitu lazima kitokee kwenye maisha yako ikiwa utasimama sawa sawa na Bwana anavyotaka. Hapa ulipo sio nafasi yako, hutakiwi kulia. Yaani hata malaika wanasema, oh, leo ameamka analia. Wanarudi kwa Mungu, wanasema tufanye nini kwa ajili ya Clementina? Kesho wanakutana nani? Jackson naye analia. Yule malaika wako ambaye anafanya kazi kwa ajili yako anaenda tena kwa Yesu. Yesu, si ulikufa msalabani kwa ajili ya Tiro? Mwingine tena anakuja, Yesu, hata mimi Maria, yani havieleweki. Oh, haleluya! Yesu anawaambia niliweka bahari hawajaikanyaga, niwapa neno wapite juu ya bahari. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, mimi ni Musa ninayewapeleka watu mbinguni. Musa alishindwa kuwafanya Israeli watembee juu ya maji. Hebu niwaonyeshe vile walivyotakiwa kutembea. Wanaume akatembea, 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 akamwambia na Petro, na Petro, ukitaka tembea juu ya maji. Petro hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya Yohana akasema, Petro anakwenda jamani. Petro huyo Marko anasema, hey, ni bora na mimi ningemwambia. Yakobo naye anasema la. Kumbe katika maisha wahi, sio unazubaa tu. Wanaona anakwenda, anakwenda, anakwenda. Sasa badala ya kumwangalia Yesu akaanza kufikiria kwamba okay, ni kama gari anaingiza gia ya kwanza ya pili, anaangalia side mirror, akaanza kuangalia side mirror ya kushoto. Akaona kama kuna moshi hivi. Akaangalia side mirror nyingine, akaona kama kuna mtu anachoma mkuki. Akasema, Sikiliza nikwambie, yale utakayoyaona katika safari yako ya maisha, sikiliza, achana nayo. Wanaokusema usipingane nao, wanaokung'ong'a usipingane nao. Oh, haleluya! Usipoteze muda na watu wanaokurushia mishale, usipoteze wakati na watu wanaokusema wabaya. Wewe mwangalie Yesu. Oh, haleluya! Yeye anayeanzisha imani yako na ataimiliza. Oh, haleluya! Aliyeweka kusudi katika maisha yako atakamilisha. Oh, haleluya! Wewe ukiambiwa kwamba we mjinga, unakubali tu ni mjinga. Ha. Ukiambiwa tutakufukuza, we mwenyewe unaweza kushika virago unaondoka. Unaenda wapi hapo? Sema sitoki hapa. Sema hatoki mtu. Ah, haleluya. Ng'ang'ana.
Ng'ang'ana.
Ng'ang'ana. Ng'ang'ana. Ah, haleluya.
Amen.
Kwa nini usikilize sauti ya upepo? Huo ni upepo unavuma tu. Alafu hujui unakotoka, hujui unakokwenda. Acha yapite. Kwa sababu unazuia muujiza wako. Wakati mwingine Mungu anayaleta hayo, ndio kipimo, usisahau hivyo. Hicho ndio kipimo. Ukikishinda hicho, tayari unajikuta mahala penye utukufu, penye amani, penye furaha. Oh, haleluya. Sasa ukianza askofu wameniambia mimi pale ile sauti ni ya 7. Mwingine anakuja anasema mimi pale nilipokuwa ninanena nina shandalize, wakasema huyo ni pepo. Jamani, kwa Yesu kuna raha. Oh, haleluya. Inasema kuja sema iye kale kanyumba mejenga, si mnajua zile hela salichukua kwa nani, saliiba kwa nani? Mchungaji ndo ananiambia. Wakikwambia hivyo unasema amewanyang'anya wao, amenipa mimi. Oh, haleluya. Songa mbele. Oh, haleluya. Biblia inasema Petro akiandika kwa Wakorinto, soma Wakorinto wa kwanza 16:9 ninapokwenda kumaliza. Oh, haleluya. Nami naona maharusi kwa mbali wapo. Oh, haleluya, wamekwisha wasili. Kwa hivyo watakaa kwenye magari yao mpaka ambapo Bwana ataachilia baraka, mpaka ambapo wachawi, wasihiri, waganga wa kienyeji, roho za mauti zitakapoondoka, zitakapoachilia maisha yako. Sikiliza nikwambie, Mungu amekuwekea mlango, mlango mzuri, mlango mkubwa unaofaa sana, unaofaa sana, lakini wapo watu wanaokuzuia na lazima ufanye vita. Waraka kwa kanisa la Korinto, waraka wa kwanza 16 mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema,
Biblia inasema,
kwa maana imefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana.
hebu sema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana.
Maana mlango mkubwa wa kufaa sana.
Endelea.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Oh, haleluya. Sema hivi, wako wengi wanipingao.
Wako wengi
Sikiliza nikwambie, Bwana amekufungulia mlango.
Sauti yako ni mlango, kipaji chako ni mlango, biashara yako ni mlango, kazi yako ni mlango, afya yako ni mlango. Amekuweka mahala ambapo nitakuwa kama mche uliopandwa katikati ya maji, katikati ya mto unaotiririsha, unaozaa mazao, unaozaa matunda wakati wote. Biblia inasema lakini wapo wanao, yani unataka kuingia wanakurudisha nyuma, unataka kuingia wanakuvuta shati, haupiti kwenda kwenye hatima yako. Sikiliza nikwambie, pokea funguo ambayo ukifungua hakuna atakayefunga, ukifunga hakuna atakayefungua. Oh, haleluya, haleluya! Maana inapasa ufungue mlango na uingie, na mtu yeyote asikufuate, ukae mahala penye baraka na utukufu. Wapo watu ambao wao ndio wamefungwa, uko ndani, uko kama kwenye keji, kama njiwa, haruhusiwi hata kuruka. Kwa hivi mahala ulipo wewe, nenda Kigoma, sijui unaishi Dar es Salaam, nenda Pemba ya Unguja ama Pemba ya Msumbiji, lakini umefungwa katika ulimwengu wa roho. Hauna utakachoweza kukifanya. Haijalishi uko Amerika ama South Africa, uko Geneva ama Dubai, umefungwa. Lazima utoke kwenye hiyo cage, utoke kwenye hilo gereza. Biblia inasema Mungu alikwishaweka mlango wa kutoka. Wapo watu wanaozuia. Kazi yangu leo, wanapigwa wanaozuia. Oh, haleluya. Na utatoka. Ukishatoka unafunga huo mlango wa matatizo. Isaya 22:22 ni andiko langu, ninakwenda kumalizia. Unafunga mlango wa matatizo, mlango wa kudharauliwa, unafunga mlango wa magonjwa, unafunga mlango wa umaskini. Unatoka kwenye umaskini na unafunga kwenye huo mlango, hautarudi tena huko. Unatoka kwenye mlango wa kudharauliwa na unaufunga, hakuna mtu atakaye kudharau tena. Unatoka kwenye mlango uliokuwa umefungwa ndani yake. Kila ukiishi mwezi mmoja uko mzima, miezi 7 kitandani, unaishi maisha ya umaskini. Huo mlango unaufungua leo na unaufunga, hakuna atakaye kurudisha. Oh, pokea ufunguo na damu ya mwana kondoo. Ninawatuma malaika wale wa msaada, wanakwenda na wewe, wanakwenda na wewe baharini, wanakwenda angani, wanakwenda msituni, wanakwenda kwa mashimo yao, wanakwenda, wanakwenda. Oh, haleluya. Isaya 22:22 Biblia inasema,
Isaya 22:22, neno la Mungu linasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake.
sema nachukua ufunguo
Achukua funguo.
begani mwangu.
Yeye atafungua wala hapana atakayefunga.
Oh, haleluya. Sema nitafungua na hapana atakayefunga.
Na hapana atakaye.
Ninakupeleka kwenye hatima yako. Leo ufanye vita, leo ufanye vita waliotishia maisha yako. Sikiliza nikwambie, usiwaogope, usiogope mtu yeyote. Waweza kuketi, usiogope mtu yeyote. Sisemi nadharia, siongei physics hapa, siongei biolojia wala historia wala accountancy. Ninanena na wewe neno linaloleta uzima. Kila unachokiona kimetoka katika pumzi ya Mungu. Chochote unachokiona kizuizi kinaanguka leo. Sikiliza nikwambie, na kwenda kumaliza ile vita ya Daudi. Daudi alikuwa mtoto mdogo sana. Mfalme Sauli alishangaa ya kwamba wewe utaweza, mkubwa wako Shama amekwisha kimbia, Israeli yote yani wanatetemeka, wanatafuta pa kutokea, wewe umetoka wapi? Akamwambia niamini, niamini mfalme. Bado mfalme hakukubali, hakuridhika. Akamwambia Daudi, ninakuvika nguo. Akampa nguo zake za kifalme, akidhani ya kwamba akienda mbele za Goliati ana manyota mengi huku huku mikononi na viatu vikubwa, anaweza akamwogopesha Goliati. Kajamaa kakavaa, kalipovaa mabuti, kakavaa yale magwanda, kakavaa koti, kakasema imeandikwa.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kupinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kakamwambia Sauli, unaleta mchezo. Sauli, chukua magwanda yako, chukua viatu vyako, chukua kila kitu, kila kitu. Roho Mtakatifu akamwambia Daudi, nenda kwenye kijito, kijito cha maji, maji yanayotiririka. Roho Mtakatifu ni maji, ni kijito. Sikiliza, ipo madhabahu ambayo ina maji, lakini hayo maji hayatiririki. Ipo madhabahu ambayo ina Roho Mtakatifu, lakini huyo Mtakatifu yuko statiki, hafanyi kazi. No, hii ni madhabahu ambayo Roho Mtakatifu anatiririka, anatiririka, anatembea, anatembea. Oh, Daudi akamwambia, silaha gani? Silaha gani? Silaha gani? Roho Mtakatifu sema na mimi, maana imeandikwa katika Wakorintho wa pili 13:5, ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Bwana hata kuangusha ngome. Oh, Roho Mtakatifu akamwambia tano, akamwambia tano, tano nini? Tano, tano nini? Mawe laini, mawe laini. Biblia inasema akachagua la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Kwa nini yalikuwa matano? Si mnajua majeshi majemedari wanakuwa na walinzi wanaowalinda, eh? Alikuwa na wanne, wanne. Roho Mtakatifu akasema hivi, yaani usifikiri yuko peke yake, wako na wengine wanne wanamsaidia. Chukua matano, take five. Sema I take five.
I take five.
Sema I receive five.
I receive five.
Kaambia okay. Alafu nenda mbele zake. Goliath akasema, he? Yani akakatote kaensa kekundu, wewe ndo unakuja. Daudi akasema, unanijia kwa panga, kwa silaha. Sikiliza nikwambie, kama unataka historia kawaulize dubu, kama unataka historia kawaulize simba. Ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, na kichwa chako watakula ndege leo. Leo wanakula ndege, leo wanakula ndege. Oh, Daudi akamwambia Goliati, vita ni vita mura, vita ni vita Goliati, apigwe. Akamwambia Goliati, oh, ninahesabu sekunde, jihesabie mwenyewe, jihesabie mwenyewe Goliati. Goliati haamini, anasema nimekupa nafasi, anza wewe. Daudi akamwambia sema moja. Kajamaa kanarudi kanazungusha, Goliati sema mbili. Akasema kwa jina la Bwana wa majeshi da.
Amen. Ah. Amina.
Aka Daudi hana kitu, hana kitu. Akaenda akachukua upanga uliokuwa kwenye mavazi ya Goliati, akasema upanga uliotaka kuniua unakuchinja, unakuchinja. Uchawi wao, tongore zao, herezi zao zinawaua wao. Imeandikwa wakulao wataliwa. Haleluya. Basi Daudi akamwambia, kamwiza Roho Mtakatifu, kama Roho Mtakatifu yale manne je? Akasema yaani wao wameshakuwa maiti zamani. Yaani wakati Goliath anaanguka, wao tayari walishakuwa maiti.
Mai.
Simama pale ulipo. Haleluya. Amina. Tunamaliza kwa neno la Bwana kwenye mstari huu wakati umesimama. Oh, haleluya. Na wale wanaotayarisha maharusi yetu wanajua kwamba tunakwenda kumaliza. Tutakuwa na maombezi kidogo na sio muda mrefu kama ilivyo kawaida yetu.
Soma hiyo hiyo Nyakati wa Pili, maana ndipo napomalizia. Nyakati wa Pili hiyo hiyo 20 20, lakini soma mstari wa 24. Daudi anamuuliza, ambia bado wako wanne, ninayo manne, ninayo manne. Yani lile sio jiwe la kawaida. Unadhani ni mnana? Mnajua mnana? Yale mawe meupe ya ziwa Tanganyika sio hivyo. Yale mawe meupe ya baharini sio hayo. Yaani ako kajiwe kalikwenda kakaingia wapi? Kakavuruga akili, utosi nini ta ta ta. Alafu kakatoka. Malaika wako wanafanya hivyo leo. Oh, haleluya.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni.